Wekundu wa Msimbazi Simba, miongoni mwa wachezaji wanaohusishwa nao ni striker wa kimataifa kutoka Angola. Huyu ni Mabululu wa klabu ya Al Ahli Tripoli ya kule nchini Libya. Haieleweki sana, hakuna maelezo ya kutosha kwa nini kumekuwa na ujasiri wa kumuhusisha Mabululu na wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu ukifuatilia vizuri kwenye taarifa zilizopo ni kwamba Mabululu mkataba wake na Al Ahli Tripoli, ambapo alijiunga hivi karibuni akitokea katika klabu ya Al Ittihad Alexandria kule nchini Misri, ni kwamba inaelezwa mkataba wake unaisha Juni 2026. Hivi sasa ni Juni 2025, umekamilika juzi na sasa tuko mwezi wa 7. Kulikoni akiwa amebakiza mwaka mmoja kukamilisha mkataba wake, kwa taarifa zilizopo na klabu ya Al Ahli Tripoli, Mabululu anahusishwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Huko hatuko sana, lakini kimsingi kama kweli Simba anakwenda kufanikisha usajili wa mchezaji huyu wa kimataifa wa Angola, basi bila shaka huenda akaja kutatua tatizo la Simba kuwa anajitengenezea nafasi nyingi za kufunga, lakini uwezo wa kuzibadilisha kuwa mabao ndio imekuwa tatizo. Kwa lugha nyingine, benchi la ufundi la Simba chini ya kocha Fadlu Davids unaweza kusema hawana baya, kwa sababu timu inafika eneo la mwisho, nafasi za kufunga zinapatikana, wa kuzibadilisha kuwa mabao ndipo shida inapojitokeza. Sasa Mabululu kama anatua kweli, huyu Mabululu ni mashine haswa katika kubadilisha nafasi kuwa mabao. Hivi sasa kwenye ligi kuu ya Libya katika klabu ya Al Ahli Tripoli, mechi 15 za ligi kuu ya Libya amecheza yeye. Kwenye mechi hizi 15 amefunga mabao 13, ametoa assist moja, akichangia mabao 14 kwa klabu yake ya Al Ahli Tripoli katika ligi kuu ya Libya. Sasa ukiangalia idadi ya mechi alizocheza na mabao aliyofunga, ukichukua kitu kinaitwa GPM, tuna calculate GPM, goals per match. Tuna kitu tunaita GPM, goals per match. Yaani mabao mangapi mchezaji anafunga kwa mechi kwa wastani. Sasa ukiangalia hapa mechi 15 halafu amefunga mabao 13, utachukua 13 ambayo ni mabao aliyofunga, unagawanya kwa idadi ya mechi ambazo ni 15. Ukigawanya hapa utakachokipata, kama ukigawanya vizuri utapata kwa wastani ni 0.8. Sasa kwenye tafsiri ni kwamba ukichukua idadi ya mabao ukigawanya kwa idadi ya mechi ukipata 0.5, maana yake tunasema huyu ni mshambuliaji bora bila kujali ni michuano ipi. Hapa ni msisitizo. Yaani ukichukua idadi ya mabao aliyofunga mshambuliaji au mchezaji yoyote gawanya kwa idadi ya mechi, ukipata 0.5 tunasema huyu ni mchezaji bora. Ukipata 0.75 and above, yani kwenda juu, hiyo ni kipimo cha chini, minimum threshold, cha kuashiria kwamba huyo ni mchezaji bora wa kiwango cha dunia. Haijalishi ni michuano gani, ndugu mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, kwa sababu namba hizi zinasaidia tu kumjua mchezaji kwa namba juu ya uwezo wake kubadilisha nafasi kwa mabao. Sasa Mabululu, ukiangalia mabao haya 13 aliyofunga katika mechi 15 kwenye ligi kuu ya Libya, ambayo ni miongoni mwa ligi 12 bora barani Afrika zinazotoa timu 4-4 kwenye michuano ya CAF, utagundua ni 0.8. 0.8 ni zaidi ya kile kipimo cha chini cha kumtambulisha mfungaji kwamba ni mshambuliaji wa kiwango cha dunia, world class striker. Na nimeeleweka vizuri kwa sababu hii ni kubwa kuliko 0.75 ambayo ni minimum threshold, kipimo cha chini cha kuashiria mchezaji husika ni mshambuliaji bora wa kiwango cha dunia kwa tafsiri ya namba. Mabululu ana sifa hizi. Lakini hata ukiangalia vizuri katika ligi kuu ya Libya, klabu yake Al Ahli Tripoli kwenye mechi 9 zilizopita yeye amefunga mabao 6, unaweza ukaona. Na mechi ya mwisho tarehe 29 mwezi wa 6 wanacheza ugenini, Al Ahli Tripoli inacheza ugenini dhidi ya Al Madina, yeye alifunga bao pekee lilowafanya washinde 1-0. Na kama kweli anatua Simba, Mabululu ambaye hivi sasa ana miaka 33, ndio ana miaka 33, urefu wake urefu ni futi 5 na inchi 10. Yeye guu lake lenye nguvu zaidi la kulia, ingawa guu la kushoto pia ulitumia vizuri katika kuwadhuru wapinzani kama mshambuliaji kinara. Ni mzuri pia katika kutumia mipira ya vichwa, anaruka juu vizuri. Mipira ile tunasema acrobatic, yuko vizuri, anajua haswa wapi asimame ili kupata mpira na kufunga. Na kisha Kama muonavyo, unafahamu Mabululu ana nguvu za kutosha katika mapambano akiwa na mabeki. Yeye kwenye klabu yake ya Al Ahli Tripoli chini ya kocha Badru hivi sasa wanatumia mfumo kama wanaotumia Simba wa baada ya golikipa ni 4 2 3 1, kwa maana walinzi wanne, viungo wale ukabaji, viungo watatu washambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Yeye huwa anacheza hapa. Kwa lugha nyingine anacheza zile nafasi anazocheza Steven Desse Mukwala, anakocheza Leonel Ateba Mbida, Valentino Mashaka na kadhalika. Sasa kama Simba wanampata, maana yake anakwenda kufiti moja kwa moja kwenye mfumo huu, kwa sababu ni mfumo ambao pia wekundu wa Msimbazi Simba huutumia chini ya kocha Fadlu Davids. Mabululu akitua Simba litakuwa balaa msimu ujao bila shaka. Kwa uzoefu wake, uwezo wake mkubwa wa kubadilisha nafasi kwa mabao utawasaidia wekundu wa Msimbazi Simba katika michuano mbalimbali watakaoshiriki msimu ujao 2025-26, na hivyo kukata kiu ya mashabiki wao ambao msimu huu wameondoka patupu. Msimu wa 4 mfululizo wanashuhudia watani zao wa jadi wakitoa mataji yote makubwa nchini, kwa maana Ligi Kuu Tanzania Bara Yanga wametoa mara 4 mfululizo, kombe la shirikisho la benki ya CRDB wamelitoa mara 4 mfululizo, Simba wakiwa wao wanawashuhudia tu watani zao wa jadi. Ili kujikwamua katika hili, kwa maana kwamba kurejesha mataji ambayo mara ya mwisho Ligi Kuu Tanzania Bara walitoa msimu wa 2020 2021 wakiwa na kina Chris Kope Mutshimba Mugalu kama washambuliaji, John Bocco, Meddie Kagere, lakini wakiwa na Clatous Chota Chama, kina Miquissone Jose na wengineo kwa msimu ule. Ni dhahiri kwamba wakiwa wanaboresha kikosi chao, huku kikosini miongoni mwa washambuliaji wake akiwa Mabululu, bila shaka Simba kwa mchezaji huyu mzoefu katika ligi ya mabingwa, kwa mfano 2019 2020 alicheza mechi 6 za hatua ya makundi msimu wa 2019 2020, mechi 6, wastani wa dakika 82 kila mechi, kwa sababu alicheza dakika 1223. Mabululu alipiga mashuti 22, mashuti 22. Kati ya hayo mashuti 7 alilenga shabaha, akafunga mabao matatu. Yes, akafunga mabao matatu Mabululu. Kwa hiyo ana uzoefu katika michuano mbalimbali ikiwemo ligi ya mabingwa ambayo msimu ujao Simba anakwenda kushiriki. Swali ni kwamba je, Simba ni kweli wataweza kumtoa Mabululu ambaye wakati akisajiliwa kutoka kule Misri na Al Ahli Tripoli, inaelezwa kwamba Tripoli walilipa zaidi ya shilingi bilioni 4 kwa fedha za Kitanzania ili kumpata, na mshahara wake ni mnono kwa kila mwezi. Je, ni kweli atatua Simba? Hilo ni swala la kusubiri. Lakini wewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani MBWADUKE almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.